Yes, bwana, mechi tumeona na matokeo tunayo tayari, kwa maana ya Young Africans wakiwa nyumbani bwana, wametoshana nguvu dhidi ya Al Ahly Nahd al Karne, klabu ya Karne. Hii mechi tutakwenda kuangalia hapa na mustakabali wa kundi na nini inamaanisha kwenye kundi hili, nafasi ya Young Africans na klabu nyingine iko vipi. Lakini awali ya yote, kwa ufupi tu tugusie mchezo wenyewe ulivyokuwa. Mchezo ilivyo bahati, mimi nilifanikiwa nafasi ya kutangaza na niliwaambia wana platform hii kwamba nitakwenda kutangaza mchezo huu. Mchezo nimeutangaza na umalizika kwa sare ya goli 1-1. Kwenye historia inaeleza kwamba Al Ahly na Young Africans wamekutana kwa mara ya 10, lakini katika 10 ambazo wamekutana, mara 6 wameshinda Al Ahly, mara moja wameshinda Young Africans, mara tatu ni sare. Maanake sare ya leo ni sare ya tatu kwao tangu walipoanza kukutana. Msimu pekee ambao Young Africans walimfunga Al Ahly ilikuwa ni msimu mwaka 2014 ndani ya ardhi ya Benjamin Mkapa pale, goli pekee lilifungwa na Nadir Haroub Cannavaro Lupapa. Yes, kwa hiyo goli lake lilitosha Al Ahly kuchapika. Na mchezo wa pili ambao ulikwenda kufanyika kule Port Said kule Misri, Al Ahly wakapata goli moja kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Young Africans wakatolewa. Utakumbuka mikwaju ya penalty alipiga Bahanuzi, alipiga Emmanuel Okwi. Kwa wakati ule kikosi kilikuwa kina wachezaji kama kina Nadir Haroub au Deogratus Munishi Dida. Ile ndio ilikuwa Young Africans ya mwisho kumfunga Al Ahly, ndio pekee Al Ahly imefungwa kutoka Young Africans. Lakini tofauti na hapo, Al Ahly amekuwa akishinda pia hata hapa nyumbani. Mara ya mwisho mwaka 2009 Al Ahly alipata ushindi wa goli 1-0 uwanja wa Mkapa hapo. Kwa hiyo maana kuongea details hizi ni nini? Ili ujue kwamba Young Africans na Ahly ni mechi nzito, ni mechi ngumu sana kwa Al Ahly. Lakini msimu huu mambo yako tofauti. Mashabiki wengi waliamini kwamba Young Africans inaweza kupata ushindi mbele ya Al Ahly kwa sababu Yanga imeongeza nguvu, imekuwa bora zaidi. Mara ya mwisho wakati tunacheza hapa ilikuwa season ya 23-24, walitoka sare ya goli 1-1, Percy Tau Pacome Zouzoua. Mara hii pia wametoka sare ya goli 1-1. Kwa hiyo ni timu ambazo zimekuwa na matokeo ya namna hiyo. Kwenye mechi yenyewe kwa ufupi ni kwamba ilikuwa mechi nzuri of course, lakini sitaki kuichambua in details, ila kwa kifupi tu, first half Young Africans walipeleka pressure sana na wale walikuwa wanaathirika na ile hali ya hewa. Kwa hiyo walikuwa bora, wali create chances. Baada ya kupata goli kwenye second half wakaamua warudi nyuma, warudi chini, kwa maana ya kulinda kile kidogo ambacho wamekipata, yani lile goli moja ambalo wako nalo. Ile kushuka chini waliofanya Al Ahly wasogee katika lango la Young Africans na kulazimisha hatari. Shuti moja lilipigwa na Trezeguet, Djigui Diarra akapangua, akalalamika sana. Nafasi nyingine Trezeguet akabakia na Djigui Diarra akapiga mpira ukawa umekwenda nje, lakini kabla ya hapo ilikuwa tayari wameshapata bao kwa maana ya Aliou Dieng alisawazisha kwenye mpira wa kona. Walipigwa mpira wa kona, mpira wa pili ambao angeweza kuondosha lakini imeshindikana, akaenda kumalizia kwa maana ya kufunga Aliou Dieng. Kwa hiyo ni mechi ambayo timu hizi mbili zimegawana vipindi. Kipindi cha kwanza Young Africans walikuwa bora wakakitumia vema kwa kufunga. Kipindi cha pili Al Ahly walikuwa bora wakatumia vema kwa kufunga. Kwa hiyo ni 1-1, ni fair result, matokeo fair kabisa. Nimeona baadhi ya watu wamekuwa wakitoa comment juu ya Chadrack Boka Isaka, wamekuwa wakilalamika. Of course mpaka kona inatokea yeye ndo amesababisha goli lenyewe, mpira ulikuwa kwenye mikono yake hapa akaanguka chini, alishindwa ku clear mpaka Trezeguet anamsetia Aliou Dieng na kuja kufunga. Unaweza ukawaelewa watu ambao wanalalamika. Mpira wa kwanza ulipotea kule na akaenda kusababisha hatari ambayo imekwenda kusababisha. Kwa hiyo maana yake matukio yote mawili, kupoteza mpira na kushindwa ku clear ndani ya box, yote aliyafanya yeye kwa maana ya Chadrack Boka. Lakini overall hii mechi ilivyokuwepo, Chadrack Boka kwenye first half alikuwa na performance nzuri sana, alimzuia sana Tahir Mohamed ambaye alikuwa anacheza akitokea upande wa kulia, alikuwa threat akitaka kutengeneza nafasi, lakini Chadrack Boka alimzuia sana mpaka akaonyeshwa kadi ya njano kwa sababu ya kwenda kufanya madhambi kwa Tahir Mohamed. Kwa hiyo ile ni miongoni mwa best moments kutoka kwa mchezaji ambaye ni Chadrack Boka Isaka. Kwa hiyo licha ya weakness yake ya kusema hivyo, lakini alimzuia moja wa washambuliaji hatari Tahir Mohamed. Kwenye second half Al Ahly walifanya mabadiliko, Young Africans walifanya mabadiliko, Chadrack Boka wakamtoa akaingia Mohamed Hussein katika lile eneo, lakini mabadiliko ambayo ameyafanya wote finally Dakika 90 zinamalizika ni sare ya bao 1-1. Sasa ina maana gani katika mchezo huu? Kundi namna ambavyo linaonekana, Ahli wamekusanya jumla ya alama 8, maana yake alama 8 ambazo wamezikusanya, wamebakisha michezo miwili. Michezo miwili hiyo dhidi ya JS Kabylie, dhidi ya AS FAR Rabat. Young Africans alama moja walioipata wamefikisha jumla ya alama 5. Sasa nini kinachoendelea so far? Kinachoendelea ni kwamba AS FAR Rabat usiku huu wanacheza dhidi ya JS Kabylie. AS FAR Rabat atakuwa nyumbani. Dua za wanayanga, AS FAR Rabat asishinde hiyo mechi, kama atapata sare au atapoteza, lakini asishinde. Ila nafasi ya kushinda kwa AS FAR Rabat ni kubwa kwa sababu wako nyumbani, ingawaje wanacheza bila ya uwepo mashabiki, kwa sababu tunakumbuka walifungiwa kuingiza mashabiki. Sasa basi, maana yake nini? Ni kwamba AS FAR Rabat ikitokea wamefungwa inakuwa ni matokeo mazuri sana kwa wananchi Young Africans. Ikitokea AS FAR Rabat amepoteza, of course ameshinda, maana yake AS FAR Rabat naye atakuwa amefikisha alama 5 ambazo Young Africans wako nazo, kwa itakuwa 5-5, ila Young Africans ataendelea kusalia katika nafasi ya pili kwenye msimamo. Kwa nini? Kwa sababu alifungwa AS FAR Rabat walivyokutana wenyewe kwa wenyewe, yani Yanga na AS FAR Rabat, AS FAR Rabat alipoteza. Mechi inayofuata baada ya hapo inakuwa ni mchezo kati ya AS FAR Rabat dhidi ya Young Africans ambayo inaenda kupigwa Rabat, Morocco. Hiyo ni mechi muhimu sana kwa wote. AS FAR Rabat inahitaji ushindi ili kujiweka katika mazingira mazuri zaidi, Young Africans halikadhalika. Lakini AS FAR Rabat akitoka hapo, hatuombei, lakini ikitokea AS FAR Rabat ameshinda kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, maana yake atakuwa na jumla ya alama 8. Akishinda atakuwa na jumla ya alama 8. Young Africans watakuwa na alama 5. Mchezo wa mwisho AS FAR Rabat wanakwenda Cairo kucheza na Al Ahly. Ni mechi ngumu sana kwao. Young Africans atarudi nyumbani kucheza na JS Kabylie. Uwezekano wa AS FAR Rabat kupoteza kwa Ahly ni mkubwa, uwezekano wa JS Kabylie kupoteza kwa Young Africans ni mkubwa. Maana yake nini? Maana yake Young Africans mchezo wao dhidi ya AS FAR Rabat, hata kama watapoteza basi wasipoteze kwa margin kubwa, labda iwe 1-0, 2-1, 3-1 au 3-2, matokeo ya namna hiyo kama atapoteza. Lakini Young Africans ana msuli wa kuweza kumkazia AS FAR Rabat kule Rabat, uwezo huo wanao, na kitu kikubwa ambacho kinachagiza hilo kuwezekana ni kutokuwepo kwa mashabiki katika mchezo huo. Rabat watacheza bila ya uwepo mashabiki wao mchezo dhidi ya Young Africans. Hiyo ni advantage kwa Young Africans. So far Young Africans ana asilimia kubwa ya kwenda hatua ya robo finali as long as anamaliza vizuri karata zake zilizobakia. Wewe kwa upande wako unaonaje nafasi ya Young Africans kwenda robo finali baada ya kutoa sare dhidi ya Al Ahly? Unaona iko vipi? Niwekee hapo katika comment section, bila kusahau ku Subscribe. Hii ni Mzinga Sports.